Kikao chetu cha leo kina agenda mbili tu na kitakwenda haraka sana kwa sababu yako mambo mengi yanayoendelea kule na tuna wataalamu wengi wako hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na viongozi wote, moja ni kwa viongozi wa mkoa na wilaya kupewa elimu na kuhamasishwa kuhusu kampeni ya ugawaji wa vyandarua kwa watoto wa shule za msingi inayotarajiwa kutekelezwa katika mkoa wetu huu wa Songwe. Lakini eneo la agenda ya pili ni tathmini ya utekelezaji wa kampeni ya kitaifa ya usafi wa mazingira.
Ndugu washiriki, kikao chetu kama alivyoeleza awali rasi kina ajenda kuu mbili ambazo zinatakiwa zijadiliwe hapa, na ajenda zenyewe zitahusu uhamasishaji wa viongozi kuhusu kampeni ya ugawaji wa vyandarua katika shule za msingi pamoja na kufanya tathmini ya utekelezaji wa shughuli za usafi wa mazingira katika mikoa yetu, na hasa hasa maanake kuna mikoa sita, lakini mkoa wetu hasa wa Songwe. Ndugu washiriki, katika kutekeleza ajenda yetu ya kwanza, serikali kupitia Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria inaendelea kutekeleza afua mbalimbali za kupambana na malaria, ikiwa ni pamoja na mpango wa ugawaji wa vyandarua kwa wanafunzi kupitia shule za msingi, ambapo kwa mwaka huu zoezi hili litafanyika katika mikoa sita, ambayo mikoa hii itajumuisha mkoa wa Songwe, Njombe, Dar es Salaam, Mbeya, Rukwa na mkoa wa Singida. Zoezi hili la ugawaji wa vyandarua mashuleni limekuwa likifanyika kila mwaka kwa kugawa vyandarua kwa wanafunzi wa shule za msingi kwa lengo la kuwakinga wao pamoja na wanafamilia wengine dhidi ya maambukizi ya malaria. Ndugu washiriki, tunafahamu kuwa mkoa wa Songwe upo katika mikoa yenye kiwango cha chini cha maambukizi ya ugonjwa wa malaria, kwani ripoti za utafiti wa kidemografia uliofanyika mwaka 2022 na kuzinduliwa rasmi hivi karibuni na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kiwango cha maambukizi ya ugonjwa wa malaria kitaifa ni asilimia 8.1, huku mkoa wa Songwe ukiwa na chini ya asilimia 1. Hata hivyo, serikali bado inaendelea na juhudi za kuhakikisha ugonjwa huu unapunguzwa hadi kufikia asilimia 3.5 kwa mwaka 2025 na kutokomeza kabisa katika kufikia asilimia 0 ifikapo mwaka 2030. Tumefanya vizuri, na nilisema jana nilikuwa na kikao kwenye ripoti ya utafiti huu wa kidemografia, tumeonekana tumefanya vizuri kwa kipindi cha miaka 4 nyuma, mwaka 2019 hadi 2022, hali ya maambukizi ya ugonjwa wa malaria imekuwa ikiimarika kutoka ugonjwa 37,139 kwa mwaka 2019, wagonjwa 46,076 kwa mwaka 2020, wagonjwa 23,870 kwa mwaka 2021 na wagonjwa 23,370 kwa mwaka 2022. Aidha, hali ya maambukizi kwa watoto chini ya miaka 5 imekuwa ikiimarika kutoka watoto 12,865 mwaka 2019 hadi watoto 8,742 kwa mwaka 2020. Hongereni sana waliosimamia ili, especially RMO na timu yako rasi pamoja na kusimamia, hongereni sana. Wakuu wa wilaya huko mliko na wakurugenzi, mnahitaji pongezi, maanake kazi hii sio ya mtu mmoja, inabidi ifanyike wote collectively, pamoja na watumishi wote ambao wako kwenye idara za afya. Hongereni sana. Hali hii ni kutokana na kuongezeka kwa kasi kubwa ya elimu ya ugonjwa wa malaria, matibabu sahihi kwa wagonjwa na ufuatiliaji wa taarifa za ugonjwa wa malaria. Hata hivyo, mkoa bado unaendelea na jitihada zaidi za kuhakikisha mkoa wa Songwe unaendelea kuwa miongoni mwa mikoa yenye maambukizi madogo zaidi ya malaria, kwa maana very low transmission. Kwenye mkoa wa Songwe, halmashauri zinazoongoza kwa maambukizi ya malaria ni halmashauri ya Songwe na Momba. Kwa wilaya uko wapi? Kwa wilaya ametoka mkurugenzi Momba, mnaongoza.
Ndio. Ndio. Tuko bondeni huko kwenye joto sana, maji mengi.
Mkurugenzi, usitafute sababu pale. Ukiongozwa kwa sifa mbaya lazima upambane.
Tunapambana.
Huko halmashauri ya Mbozi ikiwa ni kiwango kidogo cha maambukizi. Hongereni sana watu wa Mbozi. Juhudi za serikali zote kuanzia awamu ya kwanza hadi ya sita ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imekuwa na malengo ya kupambana na malaria kwa kuwakinga wananchi dhidi ya malaria kwa kuwagawia vyandarua vyenye dawa bila malipo kupitia kampeni ambazo moja ya kampeni ni ugawaji wa vyandarua katika kaya iliyofanyika mwaka 2020 ambapo jumla ya vyandarua 5884,692 viligawiwa katika jamii, na ugawaji wa vyandarua shuleni ulifanyika mwaka 2022 ambapo jumla ya vyandarua 150,232 viligawiwa. Elimu ni muhimu sana kwa sababu kuna wanasayansi wetu bush doctors na bush biologists. Mnakumbuka walikuwa wanasema vyandarua hivi vyenye dawa vinatuletea sijui kupunguza nguvu za uzazi, nguvu za kiume. Mnakumbuka kina mama walikuwa wanakataa hivi vyandarua. Ni lazima tuwape elimu. Na inawezekana sasa mkurugenzi huko kwenu huko pamoja na kwamba ni bondeni ndio, labda pengine elimu hii ya bush doctors ilizidi elimu ya madaktari wetu. Tuna kazi kubwa ya kuelimisha kwamba hizi dawa hazina side effects kama hizo ambazo wanazisema na wala hazina side effects zozote. No. Katika kampeni ya mwaka huu serikali imepanga kuzifikia jumla ya shule za msingi 311 katika mkoa na kugawa vyandarua vya jumla ya wanafunzi 134,410 ambao ni wanufaika wa kampeni hii ya ugawaji wa vyandarua. Kati yao wasichana tunatarajia kuwafikia 68,035 na wavulana 66,375 kuanzia darasa la kwanza hadi la saba kwa shule zote za msingi za serikali na za binafsi. Pamoja na ugawaji wa vyandarua, zipo njia nyingine zinazotumika katika mapambano dhidi ya malaria ambazo ni A, kuhakikisha upatikanaji wa dawa na vitendanishi katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya zinakuwepo. B, ujenzi wa zahanati katika kila kijiji na kituo cha afya katika kila kata. C, kuimarisha ufuatiliaji na tathmini ya mipango ya malaria na lengo la kuwa na maambukizi chini ya 3.5% ifikapo mwaka 2025 na kufikia mwaka 2030 basi tuwe tumetokomeza kabisa ugonjwa wa malaria nchini Tanzania. D, kuangamiza viluilui wa mbu kwa kutumia viuadudu kutoka katika kiwanda cha Kibaha na kusafisha mazingira na kuharibu mazalia ya mbu katika maeneo ya makazi yetu. Na E, elimu ya uhamasishaji wa jamii ya matumizi ya sahihi ya vyandarua na kuondoa mila potofu juu ya vyandarua. Hii ndio nilikuwa nimeisema ile mila potofu ya vyandarua. Na wale wenzetu wanaishi mitoni wakawa wanatumia vyandarua kama neti sasa za kuvulia samaki. Kwa hiyo na hili nalo tunatakiwa tupite, tukimkuta mtu yote kwenye sehemu zote zenye maji anavulia samaki vyandarua, tuna haki ya kumkamata huyu mtu na kumchukulia hatua stahiki. Ndugu washiriki, na kuhitimisha ajenda ya kwanza, naomba kutoa wito wenu kwenu na kwa wananchi wote wa mkoa Songwe kwamba kuhakikisha kila mwanafunzi atakayepatiwa chandarua akitumia kwa matumizi sahihi ili kuendeleza mapambano dhidi ya malaria na hatimaye kuitokomeza ifikapo mwaka 2030. Mvigawe aremo, juzi nilikuwa napita kwenye mashule, nilipita shule ya Mwalimu Nyerere kule, nikaingia mpaka mabwenini, sikuona wale watoto kama wana vyandarua. Shule ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan sikuona kama wale watoto wana vyandarua. Shule zote mpya naona vyandarua hawana. Kwa hiyo mpite kwenye hii shule mvigawe vyandarua. Kutokana na ukweli kwamba ugonjwa wa malaria unawaathiri zaidi watoto chini ya miaka 5 na akina mama wajawazito, mkoa unatoa wito kwa viongozi wa familia kuhakikisha tunawakinga watoto na wanawake wajawazito kwa kuhakikisha tunatunza mazingira yanayotuzunguka ili kutokomeza mazalia ya mbu na kuhakikisha kuwa vyandarua vinavyotolewa na serikali yetu pendwa vinatumiwa kwa usahihi na makundi haya. Maeneo ambayo tunafanya vizuri kama mkoa ikiwa ni pamoja na kuwa miongoni mwa mikoa yenye idadi kubwa ya kaya zenye vyoo bora kwa asilimia 66.7. Hata hivyo tuongezeni juhudi, maana hatuwezi kujisifia, wanasema mgema au kumsifia tembo ulitia maji.
Huku mikoa mitatu inayoongoza ikiwa ni Ruvuma yenye asilimia 78.9, Njombe 77.6 na Kilimanjaro 74.3. Sasa hao watatu wanaongoza, sisi hatuko kwenye watatu, alafu tunasema tunafanya vizuri. Aremo, hakuna kufanya vizuri, bado hatujafanya vizuri. Tufanye vizuri tuingie kwenye tatu bora hizi.
Sawa.
That's when tunaweza tukasema tunafanya vizuri bado. Hata hivyo, bado kama mkoa hatufanyi vizuri kwenye viashiria vinavyotuwezesha kufikiwa kwa viwango vya juu vya usafi ambavyo ni pamoja na kijiji kutokuwa na kaya ambazo watu wake wanajisaidia nje ya choo au kwenye maeneo ya wazi. Kaya zote 100% kuwa na vyoo bora, kaya zote katika kijiji kuwa na vifaa vya kunawia mikono na maji tiririka na sabuni, na shule zote, taasisi na ofisi katika kijiji kuwa na vyoo bora na vifaa vya kunawia mikono. Kwa hiyo kuwa na vyoo bora is one thing, lakini kuvitumia vyoo tena ni swala lingine. Mtakumbuka hivi karibuni tukutana hapa kwa ajili ya kutambua na kugawa vyeti kwa vijiji na mitaa 46 vilivyofanikiwa kufikia viwango vya usafi. Pamoja na pongezi zilizotolewa, naomba niwakumbushe kuwa bado tuna jukumu la kufanya kwa idadi hiyo, bado tuna jukumu la kufanya kuongeza bidii kwa kuwa idadi hiyo ni ndogo ikilinganishwa na vijiji na mitaa 380 tuliyonayo katika mkoa. Kutokana na hali hiyo, agizo langu katika uhakiki unatarajiwa kufanyika mwezi Novemba 2023 ni kuendelea tukafanya maandalizi ya kutosha kuhakikisha kuwa kila halmashauri inakuwa na vijiji vya kutosha ambavyo vitaingia kwenye orodha ya vijiji vitakavyofanyiwa uhakiki wa ubora wa usafi, na malengo ya chini yawe ni kuvusha angalau vijiji 100 katika uhakiki huo. Pia niwatake wataalamu wa afya na wengine kuongeza nguvu ya kusimamia shughuli za usafi, ikiwa ni pamoja na kufanya ziara za ukaguzi kwenye jamii kwa kuongoza wananchi namna ya kuboresha miundombinu yao ya vyoo. Ndugu washiriki, katika kuhakikisha swala la afya na usafi wa mazingira yanafanikiwa, mkoa uliandaa mpango mkakati wa afya na usafi wa mazingira WASH wa mkoa mwaka 2022 mpaka 25 ambao una maono ya kuwa na taasisi iliyo na uwezo wa hali ya juu, iliyojitolea na inayosimamiwa vyema, inayolenga kusaidia mipango ya maendeleo endelevu kwa uchumi wa kisasa na lengo la kimkakati. Na lengo la mkakati huu ni kuhakikisha tunaondoa tabia ya watu kujisaidia ovyo, kufikia upatikanaji wa huduma za msingi za afya na usafi wa mazingira ifikapo mwaka 2025. Mkakati huu unagusa nyanja mbalimbali ili kuweza kufanikisha afua hii ya afya na usafi wa mazingira, kama vile kuondoa hali ya kujisaidia ovyo, open defecation, katika maeneo yote ya vijiji vyetu, kupata huduma za msingi za afya na usafi wa mazingira katika kila kaya, mashuleni, katika vituo vya huduma za afya, katika maeneo ya umma na kampeni za mabadiliko ya tabia kwa jamii.
Kama mimi nilivyotambulishwa awali, naitwa Lea Mibuka kutoka Wizara ya Afya kwenye mpango unaosimamia swala la kupambana na malaria hapa nchini. Kwa takwimu za kidunia bado malaria ni tatizo, na tukiangalia tunaona kwamba bara letu la Afrika ndio linaloongoza kwa maambukizi ya malaria, na hususan linachangia karibia 90% ya vifo vyote vinavyosababisha malaria hapa duniani. Lakini tukija kwa Tanzania, malaria bado ni changamoto, pamoja na kwamba maambukizi ya malaria yanapungua. Kwa hiyo tukiangalia kwa takwimu zetu tunaona kwamba ugonjwa wa malaria sasa hivi unapungua, maambukizi yamepungua kutoka 14.8% mwaka 2015, lakini kwa sasa kutokana na takwimu za sasa ambazo kama mgeni rasmi alivyosema kwamba zimezinduliwa juzi juzi na Mheshimiwa Rais, tuko katika 8.1% ya maambukizi ya malaria. Na tukiangalia kwa takwimu pia kwa nchi, kwa upande wa Tanzania bara tunakuwa na wagonjwa takriban milioni 3,400,000 kwa kila mwaka, na pia vifo vinavyotokana na